Masanja Television, we do gospel.
Naam, asante sana kwa kuweza kutazama Masanja Television. Mimi ni Yusufu Magupa na hili ni dodosa la Masanja Television, nami ni mdodosaji wako Yusufu Magupa. Karibu. Tunaanza na Jessca Mshama. Yeye amerejesha heshima kwa Wanadodoma na kwa Mungu kufuatia ambatanisho la kuwa miongoni mwa majaji. Jessca Mshama ni moja kati ya wadada wanaotoka katika fuko moja la uzazi na wadada wengine watatu, Jenny Mshama, Jacqueline Mshama na Julie Mshama. Jessca Mshama ameonekana kutapakaa Tanzania kwa miradi mingi mbalimbali ambayo anaendelea kuifanya kwa sasa, akiwa na posti katika Instagram yake mambo mengi ambayo anaendelea kufanya. Huyo ni Jessca Mshama, mdada mrembo mwenye ngozi mithili ya Michelle Obama. Na tunakwenda kutazama kile ambacho kimetajwa pia na Martha Mwaipaja kupitia akaunti yake maalumu ya Instagram. Martha Mwaipaja ametangaza kuwa ameweka jukwaa huru la kuweza kufikiwa na waimbaji chipukizi. Kama wanahitaji kuweza kusambaziwa kazi zao za muziki, basi waweze kumuona kupitia njia ya DM. Ameandika hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Martha Mwaipaja ametaja haya kwa kukumbuka kule ambako alitoka. Amesema yeye mwenyewe hakuweza kufika hapo ambapo ameweza kufika isingekuwa kuna watu ambao walimshika mkono, na yeye anaamini kwamba kuna watu wanahitaji waweze kushikwa mkono ili waweze kufika hapo alipo au zaidi ya hapo alipo. Hayo ameyaongea Martha Mwaipaja. Na sasa ni nchini Kenya ambapo tunakutana na mwanadada anaitwa Rebecca Soki. Rebecca Soki ameonekana kutapakaa eneo zima la Kenya, sehemu zote za Nairobi kote ameonekana kutapakaa. Hii ni kufuatia tua yake ama matembezi yake ya vyombo vya habari, ambapo ametembea katika vyombo vya habari katika kuweza kuupeperusha ama kuunadi wimbo unaoitwa Jina la Baraka za Mungu. Kumbuka Rebecca Soki ni moja kati ya mwimbaji ambaye anapatikana pia katika lebo kubwa ya EMB. Na hili limeonekana kuendelea kupewa chipuo kwa sababu anapatikana pia kwenye lebo kubwa, lakini vile vile mwimbaji Bahati Kenya ajawa nyuma, yuko kuhakikisha ya kwamba wimbo huu unapata mashiko makubwa huko nchini Kenya na sehemu zinginezo kote, kwa sababu ametoa fursa pia kupitia ukurasa wake waweze watu kuupata wimbo huo wa Baraka za Mungu. Asante kwa kutazama Dodosa za Masanja Television. Mimi ni mdodosaji wako ambaye nilikuwepo hapa, Yusufu Magupa. Nikwambie tu endelea kutazama idhaa ya matangazo ya Injili kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. Masanja Television, tupo kwa ajili yako.
Masanja Television, we do gospel.